Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili nchini Mongolia kwa ziara ya siku 2, huku Ukraine imeitolea mwito Mongolia kumkamata Rais Putin atakapozuru taifa hilo ambalo ni mwanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imesema taifa hilo lina matumaini kwamba serikali ya Mongolia inatambua ukweli kwamba Vladimir Putin ni mhalifu wa kivita na kuitolea mwito mamlaka kutekeleza waranti ya kumkamata. Ikulu ya Kremlin kwa upande wake imesema haina wasiwasi kwamba kiongozi wake atakamatwa na Mongolia. Msemaji wake Dmitry Peskov amesema wamekuwa na mazungumzo mazuri na marafiki zao wa Mongolia na kila kitu kuhusu ziara hiyo kimeandaliwa kwa umakini mkubwa. Mongolia inakabiliwa na tatizo la kwanza ni kuheshimu wajibu wake wa kimataifa, hasa wajibu wake kuhusu mkataba wa Roma, na nyingine ni kutomkasirisha jirani mwenye nguvu na mshirika wa kiuchumi na kijeshi ambaye ni Urusi. Na kwa bahati mbaya, inaonekana kwamba Mongolia inachagua kuheshimu maslahi yake ya kimkakati zaidi ya kuheshimu sheria za kimataifa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.